Amen. Tutaendelea, ni part 2, nitachukua part B. Kwa ndoa, nimehisi tuendelee na hili funzo kwa sababu ninaona ni kama limekuwa ni mzuri sana. Kwa sababu imejua kwamba hiyo video itakuja kukatika. Kwa hivyo kitu ninachowaambia, shetani atakuja kama tamaa za mwili, atakuja, lazima shetani atumie mtu. Katika shamba la Edeni alitumia nyoka. Shetani aoperate tu hivi kwa mwili wake mwenyewe. Shetani anatumianga mtu. Anatumia, yani shetani lazima ajidisguise ndiposa akaweze kuteka mtu nyara. That is the tricks of the devil. Kwa hivyo pale kazini utapata unagombana na wenzako pale kazini. Shetani labda wacha niweke hivi. Shetani alitaka upoteze kazi yako. Anataka ukuwe fired. Anataka kuingiza katika maisha ya ufukara. Anataka katika maisha ya ufukara, kuna vile shetani anataka kukuingiza uwe ni mvuta bangi, uwe ni msherati, uwe ni mwizi. Na first of all shetani akitaka wewe ukuwe mwizi, ukuwe msherati, ukuwe mzinzi, shetani lazima akwanze apige hatua ya kwenda kuharibu kazi yako. Kwa sababu amejua kwamba wewe huwezi kuwa mwizi, uko na payslip. Wewe huwezi kuwa msherati, huwezi kufanya usherati kama ni mwanamke unaenda kutegemea wanaume wakupee pesa, uko na payslip. So anataka kuharibu kwanza kile kitu ambacho kina payslip yako inakusupport nayo, majukumu yako. Akijua kwamba ukishakuwa bila pesa, anajua kwamba bila pesa, kwa sababu mwanadamu akikosa pesa atafanya chochote kile ili apate pesa. Hiyo ndio weakness ambayo tunayo wanadamu, na ndio maana shetani amejua our own weakness that we cannot do without money. When we lack money, we can do anything just to get money. Hiyo tamaa lazima tuitoe, tuseme kwamba with without money we can be, na tujue kwamba tunayemtegemea ni Mungu. Kwa hivyo pale kazini shetani atafanya hivyo, ataenda kukukosesha, ataanzisha kwanza kwa staff, ataanzisha kwa staff kukugombanisha na staff, na wewe ujue kwamba shetani amekutega mtego. Ataenda kuingia kwa one of the staff, wataanza kugombana. Atakuja kusupply mapepo waingie to members of staff, utaanza kugombana na members of staff, staff, staff. Mwisho mdosi atakuita, ni kwa nini mbona unagombana na staff? Pepo litakuja litaingia tu ndani yako, pup, unaanza kuonyesha kiburi kwa mdosi. You cannot humble yourself. At that time mdosi anakuambia you are fired out. You see? Shetani ametumia tu very simple, hasira. Wewe alikujaza kwa hasira, akamultiply tena hasira kwa wenzako na mkaanzana. Ukaanza wengine na ndio hiyo ikakuwa hivyo. Kwenda kwa mdozi pia hasira imekuwa hivyo na umekuwa fired. Lengo lake anataka akufanye ukuwe mzinzi, anakuwa kufanya mwizi, uingie katika mihadarati ukuwe mlevi. Utatoka kwa kazi sasa pale na atafunga milango za wewe kufanikiwa tena kazi. Na unajua katika alipokuingizia hasira, vitu ulivyotenda katika hasira, uwepo wa Mungu ulikutoweka. Natumai unanipata. Uwepo wa Mungu ukisha kutoweka una lose control, kwa sababu uwepo wa Mungu ukikuweko, uwepo wa Mungu unakuwa ni Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu unakuwa na self control. That's why you lose your control, you lose your control in form of temper, hot temper, na ukaruin everything, kazi imeisha. Na hivyo shetani alikuwa anataka. Na uwepo wa Mungu kama hakuna, you will not secure another job. Shetani sasa ametawala maisha yako. Kazi utakuwa unaenda mahali hakuna. Utatembea, utatembea, majukumu inakungoja, bili inakulipa, inakungoja, watoto wanakungoja, mke anakungoja, mke tena shetani ameenda kwa mke, mke amekwanza kwa nyumba. You cannot, wewe mwanamke, mwanaume naye, huwezi kuleta mahitaji, huwezi leta mahitaji, huwezi leta mahitaji. Ugomvi unaanza kwa nyumba yako. Bibi yako ndio hiyo, oh, mmeachana, bibi amechukua watoto wameenda. Wewe naye sina bibi sasa, watoto wameenda, anza kuwa ulevi, shetani ana fulfill mission yake. Umeanza kuwa mlevi. Umeanza kuvuta sigara. Umeanza kukua mwizi. Umeanza kama ni mwanamke ama umeanza kujiuza. Hata wanaume siku hizi wanajiuza kwa wanawake walio na pesa pesa hivi wapate pesa. Sio tu siku hizi, hapo nyuma imekuwa ni wanawake wanajiuza wapate pesa. Wanaume siku hizi pia wanajiuza, wamekuwa ni maslay. Unajua slay queen, slay queen haina gender. Mwanaume anakuwa ni slay queen, mwanamke anakuwa ni slay.
Wanaslay wote, na wote wamekuwa siku hizi mwanamume pia anatafuta pesa kwa wanaume, mashuga mami. Na hao watu wanawake ambao ni rich. Na wacha nikwambie, kama uko hapa wewe ni mwanaume mwenye utasikia hii, be very careful. Hao watu ambao unaona ni wadozi wameingia katika vitengo hivi vya giza, wako kwa cult fulani kama ni Freemason, na wameambiwa inafaa ulete nyota ya mtu. Na nyota ya mtu ni nini? Wakati unaenda tu kulala naye, ametumia mani yako kuchukua nyota yako. Zile pesa alizokupatia amenunua nyota yako, na ndio hivyo ilienda. Lengo lake lilikuja tu anunue. Atakupatia pesa vile unataka, more than whatever you want, lakini kuna kitu amekuchukulia kilicho na maana sana, kiwezi kununulika kwa thamani ya pesa mamilioni. Amechukua utukufu na nyota yako. Na ndio hivyo tunaishi maisha ya ufukara kwa sababu tumeuza nyota na utukufu zetu just because of money. Vile alikuwa ni nani? Alikuwa ni Esau, aliuza kwa Jacob kwa sababu ya maharagwe peke yake, akauza hiyo position ya yeye kukua firstborn. Na ndio hivyo siku ya leo sisi tunauza hivyo. Mungu atusamee. Tumrudie Mungu atusamee wapendwa. Shetani anatuwinda kwa njia ambazo hazieleweki. Mimi nakwambia ni kwa neema tu nimeanza kuyajua haya mambo. Manake pia mimi nimetekwa nyara kwa mambo mengi sana, ikiwemo ni hasira na mambo mengine. Kwa hivyo shetani atatumia hasira, atatumia ugomvi, atatumia usherati kuharibu maisha yako. Na mwisho wake ni nafsi na roho yako ataichukua kuzimu. Anataka tuende mahali ambapo yeye ataenda. Manake shetani lengo lake ni kupambana kwamba mahali nilitoka hakuna mtu ataingia pale. Yale niliona kule juu mbinguni sitaacha wanadamu waende huko. Na sisi nasi na ujinga na upumbavu wetu tumemkubali shetani, tunatembea katika tamaa za mwili, tunamsapoti na tamaa za mwili. Jamani, tumuombe Mungu msamaha, tusamehe, ni wa rehema, atuondolee haya yote. Tunategwa mitego katika njia zingine sana zizi ambazo tunaona ni kawaida, lakini tunavyovipoteza ni vya thamani sana. Na tunachokipoteza thamani cha zamani zaidi ya vyote hapa duniani ni maisha yetu ya umilele na taji ya uzima wa milele. Hiyo ndio tunapoteza zaidi. Wapendwa, wakati umefika tujiulize, ukifa saizi utaenda wapi? Yesu akikuja utaenda? Manake kuna dhiki ambayo inatungoja, kuna kusaga meno. Wapendwa, tuishi katika maisha ya toba. Tuachane na njia mbaya, tuachane kutembea katika tamaa za mwili. Tumutafute Yesu kwa moyo wetu wote, na atatusaidia. Ako karibu kutupokea, ako karibu kutuosha kwa damu yake, maana hiyo ndio kazi aliyoifanya msalabani, ili tukaweze kuwekwa huru kupitia damu yake. Neema iliyoko imebaki ni ya kutusamehe. Usiambie kwamba ulikombolewa kwa neema. Mpendwa, hili ndio jambo linaendelea miongoni mwa watu wengi, ati tumekombolewa kwa neema. Hapana, neema iliyoko ni kukusamehe dhambi, ni wewe utubu dhambi na uachane na maovu ili ukapate kusamehe. Neema iliyoko iko katika kitabu cha Yohana wa kwanza, 1 John chapter 1 verse 9, ya kwamba ukiziungama dhambi zangu mimi ni mwaminifu na mwenye haki, nitakusamehe na hata kutondolea maovu yako. Hapo ndipo neema inapatikana. Neema inapatikana kwa Proverbs chapter 28 verse 13, ya kwamba heri anayeziungama dhambi zake atapata rehema. Umesikia? Kwanza inasema heri anayeziungama dhambi zake na kuziacha atapata rehema. Pale ndipo neema inapatikana. Na asiyeziungama dhambi zake, anayezificha dhambi zake, hatapata kuendelea. Na tena rehema inapatikana katika kifungo cha 2 Chronicles chapter 7 verse 14, ya kwamba ikiwa watu wangu niliowaita kwa majina watanyenyekea na kutafuta uso wangu na kisha waachane maovu yao, nitawasikia nikiwa kule mbinguni, nitawasamehe na hata kuwaponya. Rehema ya Mungu inapatikana pale ambapo ametuagiza kwa neno lake, sio rehema. Neema iliyoko sio ya kufunika maovu yetu na kisha tuende mbinguni.
Neema iliyoko ni wewe unyenyekee na kutubu dhambi na kuomba msamaha na kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu, na utasamehewa, maana amesema ya kwamba anayeziungama dhambi zake atapata rehema. Hapo ndipo rehema iliyoko, sio rehema. Hili jambo la kusema tulikombolewa kwa neema, ile neema kwanza ilikuja wakati msalabani tulikuwa maadui, tulikuwa tumetengeneza uadui na Mungu, hakuna aliye msafi. Na ilikuja kwa mara ya kwanza ikatuletea urafiki na Mungu, na akasema ya kwamba kuanzia leo sasa damu itakuwa ni hivi, kukusamehe, kukutakasa. Sio tu uishi naishi mimi nishakombolewa. Yesu alipokufa msalabani. Hivyo ndivyo watu wamechukua neema siku hizi. Na ndio maana saizi wanasaga meno kuzimu. Na ndio neema imekuja saizi, tunakufungulia saizi. Nimefunguliwa mimi na mimi nakufungua wewe. Neema sio kufunika dhambi zako na kisha utaenda mbinguni. Neema iliyoko imesema kwamba ukiziungama dhambi zako mimi ni mwaminifu na mwenye haki, nitakusamehe na hata kukuondolea maovu yangu. Neema iliyoko inasema kwamba ukiziungama dhambi zako na kuziacha utapata rehema. Sio ati rehema inasema ya kwamba nimesamehewa kwa neema, nimeponywa kwa neema, ati nitaenda mbinguni. Ole wako usidanganyike. Ole wako usidanganyike. Wapo kuzimu. Na wacha nikwambie mpendwa, ipo kuzimu na ipo mbingu. Upende usipende, ipo kuzimu na ipo mbingu. Ukifa saa hizi kuna njia mbili. Kuna njia ya kuzimu na kuna njia ya mbingu. Na hizo njia za mbingu kuna vitu viwili. Kama ulienenda kwa roho ni mbinguni, ulienenda kwa tamaa za mwili ni kuzimu. Ni nani ulipatia gombea maisha yako? Uligombea nani? Mgombea ulikuwa unamfuata ni nani? Kuna wagombea wawili. Kuna mgombea ambaye ni Mungu na kuna mgombea ambaye ni shetani. Ulimgombea nani? Mwisho kama saizi tunaona election zinaendelea. Kuna wagombea wako kwa uwanja. Yule ambaye mnagombea, mwenye atapewa kura nyingi, ndiye atasimama kama president. Na saizi sisi tunagombea wagombea wawili. Yule ambaye tutawacha apate pointi mingi katika maisha yetu, yeye ndiye atakuwa kiongozi wetu na tutaenda kuishi katika sehemu yake. Shetani anagombea, Mungu anagombea. Na ikiwa tutapatia shetani pointi nyingi kupitia maisha yetu ya dhambi na maovu, tujue ya kwamba mwisho shetani ndiye atasimama kama mfalme katika maisha yetu, atakuwa ni baba yetu na tutaenda kuishi kwa makao yake ambao ni moto wa jehanamu wa kusaga meno, na mwisho tutamjoin katika bahari ya moto ya mwisho. Shetani amefanya dhambi zinaonekana raha tu hapa duniani, lakini kuzimu hata kuonea huruma. Kwa hivyo wapendwa, tunyenyekee na tutubu. Shetani anatuteka nyara kupitia tamaa za mwili. Kila wakati unapohisi ya kwamba umeanguka, tubu na uache dhambi. Hapo ndipo rehema itakupata. Wacha tukaweze kutumia hii neema. Yaani kuna neema imebaki. Neema imebaki na iko hivi karibuni itaenda. Haitaenda. Yesu atakapokuja kuchukua walio wake ataenda na neema yake. Na tuitumie kama bado iko hivi. Tuishi maisha ya utakaso. Tuishi maisha ya toba, tukaongozwe na Roho Mtakatifu. Tujaribu, tunajua bado tunatembea, tunaanguka, tunaanguka na kusimama. Lakini tutaweza kupitia Kristo atakayetuwezesha. Ni Kristo atakayetuwezesha. Sisi na sisi wenyewe hatuna uwezo, bali tutaweza kupitia yeye atakayetuwezesha, Kristo. Kwa hivyo mimi ni leo ni ndugu, dada mpendwa, tujiangalie, jichunguze. Jichunguze, nenda soma hiki kitabu cha Galatia 5 kuanzia 16. Na si kusoma kitabu, ukitaka anzia pale 18. Hivyo ndivyo unafaa utembee katika Roho. Nitasoma tu kwa ufupi. Ni matunda ya Roho. Na tunda la Roho ni upendo. Tuwe watu wa upendo, tuwe watu wa furaha. Ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu mwema, fadhila, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na watakaotembea katika haya wataona ufalme wa mbinguni.
Chagua kutembea katika matunda ya Roho. Nami nichague kutembea katika matunda ya Roho, na katika hali haya yote tutaweza kupitia Kristo atakayetuwezesha. Tumwambie Kristo, lilia kila wakati, mwambie Mungu, Mungu, mwambie Yesu, Yesu najua nina hasira, naomba nisaidie. Nataka kuachana na hasira, maana yake upendi, na tena nataka nikuone Yesu mwisho, na siwezi kukuona nikiwa niko na hasira. Yesu nisaidie, maana ulisema nitaweza kupitia wewe utakayeniwezesha. Kile ambacho it is your weakness. The devil has made it to be your weakness, but you can through Christ who will strengthen you. Ask Jesus to help you out. I will ask Jesus to help me. We will overcome na tutashinda mwisho. Kwa hivyo mbarikiwe sana wapendwa, na tuzidi kushare na kusubscribe, wengine wapate ujumbe huu. We have to resist the devil. Na lazima taji ya mwisho tuipate, hiyo uzima wa milele. We cannot afford to kusaga meno na shetani. Tujikaze tusisage meno. Tumepatia uwezo juu yake. Tuna mamlaka juu yake. We can resist. Let us accept that we are children of God and we walk in righteousness. Maana alisema mweni watakatifu, maana mimi ni mtakatifu. Na tutabarikiwa. Shalom, shalom, na Mungu awabariki na nawapenda sana. Tutazidi kushirikiana pamoja kupitia huu mtandao. Kwa hivyo karibisha wengi. Karibisha wengi kupitia kushare na kusubscribe. Ndio pata ninapo upload video unazipata up on point. Barikiwa, na zaidi ya yote tuzidi kuombea hii channel sana. Inaanza, ni changa. Hata wakati mwingine mnaweza kuona, hata Paulo alisema alipoanza alianza kwa udhaifu, lakini labda naweza kuwa na udhaifu fulani, but with time God will give us strength. Tutasonga. Mimi na wewe tushikane mikono, tueneze injili. Mimi nimeanzisha pale kwa mtandao, na wewe uiendeleze kwa kushare. Trust me, you will share in the reward of what is happening right now. Kuna mtu ambaye hii video itamguza, atabadilika, na wewe ndio umemwelekezea katika hiyo njia. There is a reward in heaven. Kwa hivyo zidi kushare na utakuja kubarikiwa. Shalom, God bless you.